Uhali gani? Habari ya asubuhi, habari ya jioni wewe ulioko jioni, lakini pia habari za asubuhi wewe ulioko asubuhi. Asante sana kwa kutupokea tena Alobo Vibes TV. Mimi napenda kuniita Mr 911. Behind the camera amesimama mtu mzito sana ambaye ni Chaupole 121. Na leo mastori na mtu ambaye ni mwenyeji sana, so tutajua tofauti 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 na nini na nini. Baba ni aje?
Salama kaka.
Kama kaa.
Nyama.
Nyama.
Ra.
Ra.
Amani.
Hashtag kubwa sana.
Unyama.
Hebu tuanze na hii hapa. Hivi ni sahihi director kuwa anafanya kazi na hajalipwa?
Kulingana na mlivyokubaliana, inawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Spice sasa hivi yupo nilipitia status yake. Anadai maokoto yake. Wewe unazungumziaje?
Ndio maana nikasema ni vile mlivyokubaliana. Kwa sababu unajua sio kila mtu anaweza kufanya kazi na wewe kwa wema, na hela ni mbaya. Ubaya wa hela ni kwamba ukikaa nayo haitakuwa kusema kwamba labda hii hapa ni simu tuendelee kukaa nayo, lazima utapata shida utaitumia. Lakini utaratibu wa director kama director, unajua uko kazini na unaangalia unafanya kazi na wakina nani. Kuna watu wengine ndio hao unapitia umuhimu bila wale mimi siwezi kuenda. Lakini pia kuna wasanii ambao lazima uwasaidie. Lakini kulingana na makubaliano unaweza uka shoot, uka edit, alafu akaja kuchukua na hela. Lakini mimi siko hivyo. Mimi siwezi, kuna ni labda tu kama vile tunafahamiana na wewe. Lakini wao masuala, lakini wabongo walevi, siwezi kumwachia hela yangu mimi, haiwezekani. Haiwezekani babu.
Okay. Spy amekuwa kama vile hasimu wako kwenye swala zima la directing. Yani katika harakati za udirect zile zimekuwa ni mambo yani tofauti tofauti hapa na pale, mnavutana nini na nini. Hivi ikitokea mara nyingi mkiwa mnakutana hivi bifu unakuwaga ni lile, asiseme kama bifu au bado kunakuwa ile mivutano like kama watu wanavyofikiri kwa sasa hivi?
Mimi kwanza nikikutana naye siwezi kumpita bila kumsalimia. Mimi ni mtu ambaye najua utu, najua kuishi na watu. Bro, kwenye hizi kazi kuna maisha mengine nyuma ya hizi kazi au baada ya hizi kazi. Na pesa sio mwisho na brand sio mwisho, kwa sababu nikiangalia upande wa ndugu yetu Negomani au Follow, au ni wasanii ambao walikuwa na brand kubwa sana, lakini sasa hivi kila mtu anamchukulia kawaida. Negomani kuna muda ana fail kwa sababu ya kulingana na utofauti wake alivyokuwa anaishi na watu. Mimi sitaki kile kitu ije nikute kesho. Kila mtu hata kama mimi niko kwenye makosa, nimemkosea Negomani. Kwanza jana mimi na Negomani jana tumevutana sana. Ndio kwanza nitangulize tu samahani. Brother, naomba samahani kama jana nilikukwaza tukoseana. So ukiangalia mimi siwezi kumpita director, ule ni director mwenzangu. Kwa sababu mimi napenda mimi ni mtu ambaye nashiriki kwenye vikao vya madirector wakubwa Tanzania, anza kama Ivani, Elezi Mzava, akawepo Jose. Sasa kuna vitu vinaongeleka pale mimi navisikia. Wale wana sasa hivi Tanzania, na hii ni siri sema Tanzania kaongea. Tanzania ina mpango wa kuipindua Nigeria kwenye masuala ya production. Na sasa hivi wanafikiria mbali na kuna kitu ambacho wako wanakipanga kwa niaba ya hicho kitu. Kwa hiyo na sisi kwa nini na sisi tusiwe chanzo Kigoma, tusiwe chanzo kusema kwamba tuipindue nani Dar es Salaam kwenye kutengeneza video kubwa. Kwa hiyo ushirikiano ndio kila kitu. Sasa hivi ku edit video moja Jose anaweza kaedit yeye, akashuti mtu mwingine, akashika hata mtu mwingine, kampuni nyingine akachukua picha mtu mwingine. Kwa hiyo akaja kutengeneza yeye hadi kala. Mwanangu mimi Tolo ikala kuna kala fulani mimi kichwa nisha shoot, nisha edit, nishafanya kila kitu. Ina maana hapo kinachobakia ni kala. Nikigusa kala kwa muda hapa lazima nitaharibu. Oh, brother Spy yuko wapi mwanangu? Njoo nisaidie kutengeneza hii kala hapa. Au Tolo uko wapi? Njoo nisaidie kufanya chini hichi. Kuna effect imenishinda hapa, njoo nipigie mimi. Lakini kuna kitu kinaitwa ushirikiano. Tukiwa tunafanya hicho kitu, kesho kesho kutwa tutakuwa tunapata picha ambayo ni kubwa. Bro, mimi nimepata nafasi ya kuwa naona video ni kama vile msanii mkubwa akisikiza sound, unasema kama ndoto tune, kama anasema auto tune kwamba wewe unabebwa na hichi hapa. Kwamba producer hapa kuna brother mmoja anaitwa Israeli. Israeli bwana akiwa anasikiza nyimbo hata kama ni msanii ametrend kiasi gani, akisikiza tu anasikia nyewe mnavyopiga kelele, lakini sikio lake kuna sehemu liko. Israeli kama mtakuwa mnamfahamu ni kiongozi wa the serious gospel, of course, yeah. Ni mwana gospel sasa. Yeye anakuja kuambia tu, huyu jamaa Hajaimba vizuri. Sasa ndio anakuambia kwa sababu gani? Sikia anavyoimba ni moja mbele. Kwa hiyo mimi Mungu kanipatia ile nafasi. Ninapoangalia video nasema video imekosa hichi, imekosa hiki. Au video iko unyama sana hapo, kuna vitu vingine ambavyo mimi sije kufanya kwenye hii video. Naanza kujifunza kwa kupitia hii video. Kwa hiyo tuna umoja ili tuangalie kama tunaweza tukatengeneza sisi na sisi production yetu ikawa kubwa hapa hapa kwetu Kigoma. Yeah.
Tolo ni mtu ambaye ana maono makubwa sana na anazoea kufuatilia na anajifunza mambo mengi sana. Nimewahi kupitia shuhuda za watu wengi wanasema kuna muda wanakutaga hata huko porini tu kule, wewe na simu, simu na wewe. Alafu pia umekuwa director wa kwanza ambaye anarusha drones maeneo haya.
Yeah, ni kweli.
Umekuwa ni mtu ambaye una improve kwa vijana wengi. Why mara nyingi Tolo akiwa yupo kazini hatuonagi crew la watu? Yani labda utakuta kuna kijana anahusika na kushika gimbo, utakuta kuna kijana ambaye yuko maalum pale kwenye stendi. Mambo yote utakuta wewe ndo unapambania, yani kumdesign hata msanii, hata zile pose, yani unakuta wewe ndo unakuwa pale. Hii ni kwa nini?
Ndio nikasema yani ushirikiano hamna. Na mimi kuwatengeneza vijana, natengenezaga vijana, naweza kumtengeneza kijana leo kesho na akafungua mambo yake akaondoka. Lakini sasa mimi nikiwaga location natengeneza kazi na kuwa niko na wasiwasi. Bro, msanii kalipa pesa yake mwanangu. Unajua nikiweka uvivu kama nikaanza kumpatia sijui mwanafunzi apige shot ya msanii mkubwa, msanii yote tu ule pale sasa. Kuna namna gani ukaenda ku edit video ambayo ni mbovu? Kwa hiyo ndio mnaangalia ni picha je iko vipi, shot naichukua mimi vipi, kwa hii nyimbo inagonga vipi. Ndio maana sipendagi kumpaga mtu ninapokuwa na shoot mimi, bora nisimamie vitu vyangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo kuna muda naweza nikafeli nikampatia labda mwanafunzi wangu, mpige hii picha hapa. Lakini naangalia, nasema bado sana, kama tukienda hivi tunarudi nyuma. Mimi sikubali kurudi nyuma brother, nachukua usukani naendelea kupiga shot. Yeah, kwa sababu lakini watu pia nao na kampuni kuna mwaka kesho sasa 2024, Mungu akitufikisha, Mungu akituwezesha na pia na uwezo, tunataka tufungue sasa production ambayo itakuwa na watu wengi. Mimi masuala ya kushoot no, itakuwa tu hapa masuala ya kukua kama director na muongozo tu basi. Yeah.
Nataka kusogea mbele. Labda jambo ambalo uliwahi kuliona kwa Spy, sawa? Ukasema da, hii kichupa au mwanangu angefanya hivi angeua. Au chupa moja ambalo ushawahi kulipata kwa Spy, ukaliona ukasema hili Spy kaua.
Machupa hapo mengi babu. Anafanya, lakini kwa yeye nimeona kabisa bado kuna mapungufu. Unajua jamaa anafanya, ndugu yangu leo anafanya, lakini pia kuna mapungufu. Yeah, nishaonaga nyimbo nyingi sana. Sio sana kwamba ni sana zote, no, of course ni kama mbili au tatu, kwa sababu tayari zishakuwa nyingi. Pia kuna video fulani hivi alishoot bado mpya, alishoot na Tina Blender P-Boy. Video nzuri, lakini kuna vitu nimeona kabisa vimemiss pale katikati. Kuna vitu mimi naviona kabisa hapa labda angecheza na hichi akavuta hichi hapa angeona nyama mwingi sana. Lakini pia kuna shoot yake video moja ya P-Boy, sijakosea. Kuna shoot moja hivi alikupiga nikasema hii hapa jamaa alikuwa anaupata, lakini shida tu ni upangaji wake unakuwa ni mbovu. Yeah, lakini iko vizuri. Yeah.
Labda kwa sasa hivi Tolo ni mtu ambaye ana mitazamo ipi kwenye game letu sasa hivi? Maana wasanii wengi sasa hivi wamekuwa, nataka chupa kali, naenda kwa Tolo. Nikitaka chupa kali niandae gharama kubwa, naenda kwa Tolo. Imekuwa ni inaleta mshamsha fulani mpaka nimekuta siku hizi special huku, Avri huku, mpaka nimesikia na Nyago pia naye sasa hivi yupo huku. Awali tulimsikia Nyago anasema Mr. Simamaga mbele ya kamera ya director mwingine tofauti na Spy. Lakini sasa hivi upepo umekuwa ni kwako. Wewe unahisi ni kwa nini?
Nafikiri ni wanaona nini kinachokifanya, lakini pia nilitanguliza kusema kwamba ushirikiano bro, mimi nashirikiana na watu waliokuwa naona nini wanafanya bro, kila siku wanajifunza yani. Nilikwambia kwamba sasa hivi wana mpango wa kuipindua Nigeria kuja kutengeneza production hapo. Kwa kila siku wanajifunza, wanaangalia Nigeria inapiga, wanakopi Nigeria, wanapiga na wakizungu, na wana kuchanganya, wanataka waonekane kwamba wenyewe wanajua kazi kushinda Nigeria. Kwa sababu gani? Nao pia wanataka kukua. Kwa na mimi pia napenda kukua, najifunza kwa kupitia wao ambao wanataka kukua, na mimi nikue hapo hapo ambako kuna watu wanataka wakue. Lakini sasa wewe unakuwa ujifunzi au pambani au create, sasa unataka mtu akutafute vipi kwani? Yeah, ila mimi napenda tu ushirikiano.
Na ndio maana huwaga wanatumia teki ndefu sana, mara mnakimbia hapa hadi mlimani.
Mimi naweza nikakimbia. Nakumbuka hata ukiangalia Alobo kuna tukiwa location na Alobo na anakuambia, Tolo bwana, yani muda wa kushuti ni masaa mawili, masaa matano ya kupiga story. Kwa nini? Mimi napenda kutumia muda mdogo kwenye kushuti, lakini muda mwingi kwenye kuongea. Pindi ninapokuwa naongea, naongea huku moyo unafikiria, je, hapa nifanye kitu gani? Sasa nikipata jibu moja kwa moja ndo najazia mimi namaliza shot. Yeah.
Hivi kwa siku huwa una edit video ngapi?
Mimi siwezi kumaliza video mbili kwa siku moja, nitakuwa niko namdanganya msanii. Mimi nataka video ikitoka watu waikubali. Ni siku moja tu naweza nikapanga video moja basi ikiwa iko serious.
Hivi kuna video ushawahi kuipiga rafu, yani msanii kaja akashoot kamaliza afu anamwambia brother, yani tumemaliza leo, kesho nataka nipost.
Wapo, ila mimi sifanyagi hizo.
Kwa inabidi mzungushe.
Mimi nikwambia kama una haraka basi mtafute mtu mwingine akusaidie. Ya, lakini kama pia kama utakuwa na haraka vile vile tukubaliane. Itakavyokuwa ndivyo. Akisema mimi nataka video yangu chap chap fresh, inaweza kaa nakaripua tu maisha yakaendelea. Lakini mimi sipendi kulipua kazi ya msanii hata wewe. Mimi napenda nikitengeneza video ikienda kwenye mikono ya watu waseme kwamba yes, hivi ndio vitu tunavyotaka sisi. Nisirudi tena nyuma kwamba video hii bora ile ya kiasi, bora ile ya mwaka ule. Nikiachia video useme hii ni kali kuliko ile ya jana. Yeah.
Na labda the CRK sasa hivi hawapo hapa Mahomu.
Yeah.
Sasa hivi tumewaona kwenye performance ya Mario pale walikuwepo.
Yeah, ni kweli.
Ya alikuwepo. Labda channel imekuwaje? Usimamizi umekuwa mnono sasa hivi.
Yeah, sasa hivi ni unyama babu. Sasa
Imekuwaje labda mlipokutana?
kiukweli sisi tuna connection kidogo, sio kubwa kivile. Msaidizi wangu mimi ni mfanyakazi wa Radio Joy. Ile connection nyingi zikijenga pale ni zinaweza zikadondokea kwenye mikono yake pia. Akaona mimi na wasanii wangu mwanangu. Kwa nini sasa wasipite hapa? Kwa hiyo nakuwa napita pale na meneja yangu anaitwa Shanko. Kwa hiyo tunakuwa tunashikamana, mambo yanaenda vizuri. Yeah.
Mnamo tarehe 29 BSS watakuwepo Kigoma. Nafikiri itakuwa ni kwa mara ya kwanza sasa. Nafikiri CRK watakuwa na kibali pale cha kupita. Labda wito wako kwa wasanii wengine hapa manyumbani ni upi?
Ni kwamba tu tusiwe na uoga na tujikubali sisi kwamba tunaweza. Ukiangalia wale ni wasanii wametoka hapa, ni wasanii wa hapa kwetu, kwamba wakienda pale BSS sasa, mimi naamini nitakachotoa shauri kwamba wao tuna moyo na wajitambue kwamba wanaweza. Wasiseme kwamba hapa ashafika Kayumba, labda Harmonize nini akafukuzwa, mimi ni nani nitapitaje pale, haiwezekani. Kwa hiyo kikubwa tu ni kujiamini, najua kwamba anaweza apambane. Pia hata msanii yote yule kama anakuwa na nafasi, muda bado upo wa kuchukua tiketi, anaweza kaenda pale Kigoma nini akajiandikisha akapata nafasi ya kuperform. Hii ni ndo maisha brother, mdogo mdogo tulimtoa founder, kesho atatoka mwingine kwa kupitia BSS, maisha yataendelea. Yeah.
Labda nilipo ulitarajia kwenye chupa la founder pale, matarajio yako yalikuwa ni yapi? Mapokezi yalivyokuwa sasa hivi, viewers million na ushare sasa hivi. Labda matarajio yako wewe kama director yalikuwa ni yapi? Yani yale mashavu nini? Director aliyeshoot nani wewe?
Yeah, mimi bwana, mimi kikubwa ambacho kwanza mimi nilikuwa nakifikiria, kazi yangu ni toe iende mbali. Kila siku nikiombaga Mungu, nikilala mimi siku bila kuomba, nikiwa naombaga Mungu lazima niseme nifanye kitu ambacho kitanitambulisha kimataifa, na namshukuru Mungu anaanza kunijibu, vitu vinaonekana sasa hivi. Kwa hiyo video founder kikubwa mimi nilichokuwa nakifikiria sana ifike kwanza pale ikofikia, iende mbali, watu waone kwamba kuna director huyu hapa 1 2 3. Unajua kisha video yako ikishaenda mbali moja kwa moja watu watakucheki. Mbona kumbe Kigoma tuna director mkubwa mwanangu, afu inakuwa siku zile. Mimi namshukuru Mungu, matarajio yangu ilikuwa kwamba sikuwa natarajia kwamba kusema kwamba dogo akitoboa ale nao nikumbuke na mimi Tolo twende huku na nini na iko kiharakati. Kama vile sasa hivi namshukuru Mungu yuko shule. Kwa hiyo sitakuwa naye shuleni, itabidi mimi nimwache kwanza, lakini mimi kikubwa ni kwamba video yangu iende mbali na popote pale atakapokwenda nishukuru tu basi nilichokifanya, ili na mimi kesho nipate contact za watu wengine. Yeah.
Hivi labda kuna pongezi zozote ulizipata baada ya kutoa chupa kali, kwamba kama director akasema da bana, shout out sana kwa Tolo ambaye alitupa chupa kubwa, chupa kali, teki kali, idea kubwa, historia ndefu sana, japokuwa kuna makosa kidogo kidogo watu walinukuu mle. Labda wangapi walikuja kwako na kusema ni bahasha ya shukrani hapa?
Kiukweli shukrani sio lazima bahasha, hata maneno tu. Sawa. Namshukuru Zedi, alinishukuru sana, ambaye ni manager yake na founder, alinishukuru sana kwa kusema kwamba blaza, mimi sina cha kukulipa, naomba tushikamane. Hii kazi kubwa, na alikuwa ananisikiliza. Ile tu yani niliona simu, nilikuwa niko ofisini na edit, kaona tu simu yake. Basi vipi fresh kwema kwa mwanangu, mimi kama napigia simu kwa niaba ya shukrani, tunashukuru kwa 1 2 3, video yetu imeenda mbali, tunashukuru bro, endelea kufanya hivi, washikie watu wengine. Nyama mimi nikasema basi baba, mimi nataka kuomba tu huko mwendapo msinisahau basi. Namshukuru Mungu ilikuwa iko hivyo. Hadi sasa hivi walivyofika tunawasiliana mpaka hadi dakika hii hapa. Tunapiga simu sema zaidi akarudi kidogo kwenye mambo yake, la jana mambo ikawa fresh, nafikiri atageuza. Yeah.
Asante sana kwa muda wako, tusiponde muda sana kwa sababu ya kazi, lakini pia utukuache huru kamalize kazi za watu, au sio?
Ndio, haina noma.
Asante.
Shukrani sana kwa ambao ulikuwa pamoja nami mwanzo mwisho, mwanzo mwenga. Ni Mshambenga 911 KA Mshambenga, viwango vya kishambenga vya kishambengile, lakini nyuma ya kamera alikuwa mtu mzito sana ambaye ni Chapole 121. Mimi 911. Bye bye.